Serikali ya wilaya ya Kibiti imesema benki ya NMB imebeba na kutekeleza ajenda zote za serikali katika wilaya hiyo kupitia misaada wanayotoa kwa jamii, ikiwa ni utekelezaji wa urejeshaji wa sehemu ya faida wanayoipata kwa jamii CSI. Mkuu wa wilaya ya Kibiti Kanali Joseph Colombo ameyasema hayo muda mfupi baada ya kupokea msaada wa madawati 120 kwa ajili ya shule tano za msingi wilayani Kibiti na mabati 145 kwa ajili ya kuezeka kwenye shule ya sekondari ya Mahoro iliyopo wilayani Rufiji.
Benki ya NMB inaangalia zile ajenda za taifa. Ajenda za taifa maana yake ni pamoja na kuongeza ufaulu wa watoto wanaosoma sekondari na msingi ifikapo 2025 uwe 100%. Sasa watafauluje kama hawana madawati? Sasa mkaona nyie NMB kwamba ni vyema muungane na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameelekeza malengo haya.
Kwa upande wao, benki ya NMB kupitia meneja wa kanda ya Dar es Salaam na Pwani Seka Urio wamesema suala la uboreshaji wa elimu nchini ni ajenda iliyopewa kipaumbele ndani ya benki hiyo na kwamba kila mwaka wanatenga 1% ya faida wanayopata baada ya kodi kurejesha kwa jamii, ikiwemo sekta ya elimu, afya, mazingira na majanga.
Tambua jitihada za Mheshimiwa Rais katika kuboresha miundombinu na mazingira ya kusomea hapa nchini. Hivyo sisi tunaungana naye kwenye jitihada hizo kuona kwamba na sisi pia kile ambacho benki ya NMB inakipata kwa kufanya biashara na jamii inayotuzunguka ya Watanzania. Kwa hiyo kile ambacho tunachokipata, na kwa mwaka jana Mheshimiwa, kwa taarifa tulipata zaidi ya bilioni 542 kama faida baada ya kulipa kodi ya serikali.
Sahihi.
Tunatenga 1% ambayo ni zaidi ya kama bilioni 6.6, na ndiyo ambayo sasa katika hizo tunatoa baadhi kuweza kurudisha kwenye wale ambao tumekuwa tukifanya nao biashara.
Shule za msingi wilaya ya Kibiti ambazo zimenufaika na msaada huu wa madawati 120 kutoka benki ya NMB ni pamoja na shule ya Kitundu, shule ya msingi Jaribu Mpakani, shule ya msingi Kinyanya, shule ya msingi Mkwandara pamoja na shule ya msingi Maparoni. Na kwa upande wa mabati kwenye wilaya ya Rufiji, shule iliyonufaika na mabati hayo 145 ni shule ya sekondari Mahoro. Baraka Kimwaga, Mlimani TV, elimu kwanza.